Na mtazamaji wa Trend TV bwana, hapa kuna mambo mazito kwelikweli yamehappen, na ni kwamba Zuchu bwana, tunafahamu Zuchu sasa hivi anapitia wakati mgumu, lakini at the end of the day ni kwamba Zuchu ameamua kufanya kazi na kazi zake zinaenda mashallah. Mambo ya mapenzi naona kama vile bibie Zuhura ameamua kuyaweka pending, yani ameamua kuyaweka pembeni kabisa, hataki sana kujihusisha na mambo ya mapenzi, huku kama ilivyokuwa ada, kama ilivyotokea ni kwamba amewafollow watu wake wachache tu, amemfollow meneja, mamake mzazi, mheshimiwa rais, amemfollow ndugu yake mtoto wa Omar Kopa nadhani kama sikosei, lakini pia vile vile amefollow fan page yake pamoja na Ayra Starr. Kwa hiyo amefollow watu sita tu, Diamond, Wasafi, sijui nini, vyote ameviunfollow, lakini pia vile vile ni kwamba ameamua ku unfollow mpaka management nzima, Diamond mwenyewe, media na kila kitu. Lakini pia ni kwamba at the end of the day ni kwamba bibie Zuchu ametoa video yake ambayo inakwenda kwa jina la Hujanizidi, ambayo humu ndani bwana, hii ni collaboration amefanya na D-Voice na video ameshuti Hanscana, na mpaka sasa hivi hapa bwana ni kwamba hiyo track inafanya vizuri, inakimbiza. Kama unavyoelewa kwamba Zuchu yuko na fan base kubwa na Zuchu yuko serious kweli kweli na kazi yake. Kwa hiyo sasa hivi ameamua afocus zaidi na kazi, lakini katika kazi napo, maana tumeona kwamba Zuchu amekuwa akipitia changamoto nyingi sana za kimapenzi, vitu fulani hivi vya kijamii, lakini this time around bwana ni kwamba Zuchu amepitia changamoto za kikazi sasa. Umeona eh? Na ametoa malalamiko pia kwenye upande wa kazi yake, amekuwa akipitia mambo kadhaa mazito. Huku ngoma yake ya Hujanizidi imeshatoka, lakini behind the scene pia video zimesambaa, Zuchu akiwa anaelezea changamoto ambazo amekuwa akizipitia kwenye upande wa kazi yake. Umeona eh? Kwenye upande wa kikazi zaidi napo kumbe bibie Zuhura maskini ya Mungu, na kwenye napo pia anapitia changamoto vile vile. Yani tulidhania kwamba Zuchu labda anapitia changamoto kwenye upande wa mapenzi, hapana, lakini pia mpaka kwenye upande wa kazi napo changamoto zipo. Na video yake actually japokuwa ina mafanikio makubwa sana mpaka sasa hivi ina jumla ya views 472,000, yani almost 500,000, ikiwa imetoka siku ya jana tu, na mpaka sasa hivi hapa iko on trending namba 2 kwa upande wa Tanzania. So Zuchu bwana, kuna hizi behind the scene footage ambazo zimesambaa, Zuchu akiwa analalamika kuhusiana na changamoto ambazo zimetokea kwenye upande wake wa kikazi, na ameeleza kwamba wanavyoendaga kushuti kumbe uwaga wanaendaga na hawa madancers, kuna madirector, madancers, kuna wapishi, ma makeup artist, bwana na watu wengine kibao katika upande wa production ya hiyo music video. Sasa basi hawa madansa ambao wanaenda wengine huwaga wana tabia ya kwenda na simu location. Umeona Zuchu unakuta labda anashuti leo, lakini hiyo ngoma kwa mujibu wa ratiba za management yake anatakiwa atoe labda miezi 3 mbele au miezi 2 mbele au mwezi ujao. Umeona bwana, lakini sasa kinachotakiwa pale ni usiri. Hakuna haja ya kuanza kuelezea kwamba bwana kuna video ameshuti Zuchu iko hivi na hivi, au labda mtu kwenda na simu location kurekodi kwa siri siri alafu kuivujisha hicho kipande mtandaoni. Hiyo inaharibu ile excitement ambayo huaga hawa wasanii wanaitengeneza kwa mashabiki zao, kwa sababu watu wanakuwa tayari wameshavujisha utamu kwamba bwana kuna video fulani inashutiwa na Zuchu, Zuchu anakuja na collab na msanii huyu, vitu ambavyo huaga vinamkata sana Zuchu pamoja na wasanii wengine kibao. Kwa hiyo wakiendaga kushuti location kama ngoma bado haijatoka, huaga hawapendi vipande vya video vivujishwe mitandaoni kabla ya wenyewe hawajaamua kuvitoa. Hivyo basi Zuchu ameelezea pia kuna ngoma ambayo ameifanya na Innoss'B, ambapo kiukweli kitu ambacho kimekuja kumdisappoint ni kwamba wakati anafanya ngoma hiyo kuna mtu bwana alirekodi, yani kuna dansa ambaye alikuwepo location akarekodi hicho kipande wakati yeye anafanya hiyo kazi, alafu akaja akavujisha hicho kipande mtandaoni, na vibaya zaidi ni kwamba akamtagi mpaka Zuchu mwenyewe kwamba bwana, unachelewa nini, ngoma tuitoe na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Zuchu alikuwa anasisitiza wakati wako behind the scene wanashuti video mpya, akawa anasema kabisa bwana, madancers wanaomba simu zikae pembeni, huruhusiwi kurekodi chochote, maana kuna mtu alirekodi na akavujisha kipande cha video kabla hata video yenyewe haijatoka, na hiyo ni video ambayo alishuti yeye Zuchu na Innoss'B. Msikilize hapa Zuchu akitoa malalamiko yake.
Kushoot hapa. Juzi tumeshoot nyimbo na yule nani Inos, mtu kaposti Instagram. Haki ya Mungu. Ile video tulikuwa tunashoot Akanitagi kabisa.
Yeah, so bibie Zuchu bwana amesema hivyo, amesikika akizungumza hivyo katika hicho kipande cha video ambacho kimesambaa mtandaoni leo.
Modomodo wa kiume pale. Sana jamani, kweli mambo wenu hamuongei nao.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hizi lawama alikuwa pia akizitoa kwa Hanscana ambaye ndo director.
Eh.
So Zuchu bwana alikuwa anamlalamikia Hanscana kwamba mamodo ambao unawaleta location, je, kwa nini huaga hamuwaambii kwamba wasio wanarekodi video na kuzivujisha mitandaoni? Maana huaga inawakata wasanii. Umeona eh? Kwa hiyo mamodo inatakiwa wakienda kushuti video na wasanii hawapaswi kurekodi na kuvujisha hivyo vipande mtandaoni kabla ya ngoma haijatoka. Umeona bwana. Sasa hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini hii video bwana imeibua maneno mengi na mengine ambayo hata hayahusiki na topic ambayo Zuchu alikuwa anaizungumza. Umeona bwana eh? Lakini hapa kuna page imeripoti ameandika kwamba Zuchu amelalamika kwa Mavixen au Mavideo King kushuti na kuposti kabla ya nyimbo kutoka, amechukizwa na hizo tabia. Umeona eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa watu bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na malalamiko hayo ya Zuchu kwenye upande wa kikazi zaidi. Leo sio mambo ya mapenzi. Huyu hapa anaitwa Kia amesema kwamba bwana, kumbe makeup artist wanastiri watu. Huyu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba Zuchu hicho kivideo alichokiposti, hicho kivideo ambacho kimesambaa mtandaoni akiwa anatoa lawama hizo, alikuwa hajajipaka makeup. Kwa hiyo hapo kuna mtu amekuja kucomment kwamba ma makeup artist kumbe wanastiri watu. Yeah, mambo hayo. Mtu mwingine huyu hapa anaitwa Kidoa TZ anasema kwamba bwana da Zuchu, nauza face cream jamani, kuondoa mba. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba Zuchu bwana anatakiwa akanunue face cream ili aondoe mba usoni. Mtu mwingine amesema kwamba bwana, afadhali hii itakuwa ya zamani sana, kiswaswadu chenye raba bendi. Ameandika hivyo. Haya, kwa mtu mwingine bwana, sasa mbona yeye pia yupo kama Mwajuma Ndala Ndefu au Misibuza? Kwa mtu ameandika hivyo kwamba Zuchu yuko hivyo kama Mwajuma Ndala Ndefu au Misibuza. Mambo hayo wabongo bwana hawakawiagi kusema watu vibaya, na moja kwa moja wameanza kumsema vibaya Zuchu. Aha, haya, so hayo ni maoni tu ambayo yamejitokeza, lakini kiukweli ukweli lazima utabaki pale pale kwamba wasanii wamekuwa wakichukizwa na tabia za watu ambao wanakuwa poge location hawa ma video vixen, waga wanawakera na kuwakata kweli kweli, hususan pale ambapo wanarekodi video na kuzisambaza mitandaoni bila ruksa. Kabla hata nyimbo haijatoka unakuta mtu ameisha record video na kuivujisha huko mitandaoni. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini na wewe pia bwana, ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.